2022 nimeona kuna kafara nyingi zinaenda kumwagika, kwa kuwa hali ya hewa katika ulimwengu wa roho sio nzuri. Niliona maono mengine haya 2022 kabla ya hii ardhi kupasuka na zikatokea pande mbili, niliona maono. Nilimwona mtu yupo kwenye eneo la jangwa. Huyu mtu yuko na watoto wake, alafu ana kiu sana, ana kiu sana na ana njaa sana, anatamani kula. Wakati nimemwona ile hali, nikamwonea huruma, nikatamani hata ningekuwa na uwezo wa kumpelekea chakula ningempelekea. Lakini kuna jambo la ajabu nililiona. Bwana atusaidie katika jina la Yesu. Niliona yule mtu anatafuta chakula akakosa, na baadaye nikamwona anachukua kisu anaanza kuchinja mmoja wa watoto wake ili amfanye kuwa chakula. Kilichonifadhaisha, hakumchinja mmoja, akamchukua mtoto mwingine naye akamchinja. Kilichoniumiza, nikafikiria kwamba kama huyu mtu ana njaa, kwa nini hajashiba watoto wawili? Kwa maana akamshika tena mwingine naye akawa anamchinja. Inamaanisha kwamba ziko kafara zinahitajika ili watu washibishe maisha yao na washibishe matumbo yao. Na kafara za damu zinapangwa, hazitokei tu. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yatatokea mwaka huu, tunamhitaji Mungu.